E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na kaka yake Diamond Platnumz ambaye ni Ricardo Momo. Kaka yake Diamond Platnumz ambaye ni Ricardo Momo. Ricardo Momo bwana ameweza kufanya interview.
Asili ya Tanzania.
Ricardo Momo ameweza kufanya interview na kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Watu kumwambia kwamba anakopi nyimbo, anafanyaje, unajua zile kwamba hana utunzi wowote, sio msanii huyu, kazi yake kukopi nyimbo na kuharibu Bongo Flava. Unaona bwana, hajui kuimba wala nini. Sasa Ricardo Momo tunavyofahamu huyu ni kakake Diamond Platnumz ambaye amechangia baba Mzee Nyange yule. Wamechangia baba lakini mama tofauti. Sasa hivi ni wanafamilia, wako wote pamoja. Na Ricardo Momo anakuambia kwamba yeye amehangaika sana na Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba jamaa anajipata. Wametembea sana kwa miguu, wamefanya mambo mengi kwa pamoja kupigania Diamond Platnumz atoke kimuziki. Sasa Ricardo Momo bwana ameweza kufanya interview na amefunguka vitu mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz, akidai kwamba Tanzania ndo nchi pekee ambayo wale watu ambao wanadharaulika ndo wanaopeleka vitu, yani wanaoitangaza vizuri nchi. Yani wale watu ambao wanasemwa vibaya nchini ndo hao wanaoitangaza vizuri nchi na wana mafanikio makubwa katika kazi zao ambazo wanakuwa wanazifanya. Kwa mfano akatolea Samatta. Kuna watu ambao wanasema Samatta hajui kucheza mpira, lakini mpaka leo yupo kwa wazungu huko. Kuna watu ambao wanasema Mwakinyo hajui kupigana ngumi, lakini mpaka leo Mwakinyo ndo anaongoza kwa kuwa bondia ambaye ni mkubwa zaidi Tanzania. Lakini pia watu wanasema kwamba Diamond Platnumz hajui kuimba, hajui kutunga na nini, lakini huyo huyo Diamond Platnumz ndo mtu pekee ambaye ameshafanya show kwenye manchi karibia yote duniani akitangaza muziki wa Tanzania Bongo Flava. Ameshafanya show sijui wapi, ma Senegal, ma Sri Lanka, mawapi huko pote huko amechafua, ambako kulikuwa hakuna msanii yeyote Afrika Mashariki ambaye aishawahi kupiga mashow huko. Unaona bwana, isipokuwa labda Kongo, ndo hao walikuwa wanaenda kufanya mashow nje ya nchi na nini, lakini Diamond Platnumz amekuja kuwa ni msanii ambaye kiukweli anaongoza kwa kupiga mashow mengi, alafu nchini kwao ndo huyo anayesemwa vibaya kwamba hajui kutunga, hajui kuandika, kazi yake kuiba na kukopikopi, lakini wanashindwa kuelewa kwamba wanasahau hizo kukopikopi ndo kumesababisha mpaka jamaa ameweza kutoboa. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana yule dada alikimbia. Huyu nasikia kwamba ndo maana yule dada alikimbia huyu. Nasikia kuna siku malaika aliunguza mboga akamwambia naona msuva, akakosa penalty. Huyu akaja akasema kwamba asili ya Watanzania wale wasiopendwa ndio wenye mafanikio. Anasema upo sahihi kabisa brother. Huyu akaja akasema wenye mafanikio hawapendwi. Huyu akaja akasema alafu umetoa mifano hai kabisa. Kwa sababu wabongo wengi ni wachawi wengi mno, umasikini ndio unawafanya kuwa na roho mbaya. Huyu akaja akasema ukweli kabisa, ndio maana wakiona mtu ana maisha mazuri yani wanaumia vibaya mno. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu akaja akasema huyu naye kapauka kwa kuzama chumvini. Huyu akaja akasema na alizama chumvini kwako nini? Anasema sio kwa kumjua huko. Huyu akaja akasema kwamba naomba uje usome hii comment. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukichukiwa unafanikiwa, ila ukipendwa kama Wema Sepetu, yani sijui nilitaka kusema nini jamani. Huyu akaja akasema kwamba alafu kweli mwanangu. Huyu akaja akasema kwamba nilichokiona mimi anaongea kama mdogo wake. Hayo mengine ya Kaisari, mwacheni Kaisari. Mwingine pia akaja akasema ila kweli, kwa sababu kwamba mpuuzi nini? Kwa sababu kwamba haijaisha anaongea kama nani? Anasema Inshon anaongea nini? Case closed. Pia akaja akasema kwamba kichaa ni yule anayeendelea kumchukia mtu kwa karibu miaka 10 sasa na hajawahi kumpunguzia chochote, lakini bado anaendelea kumchukia. Pia akaja akasema kwamba sentensi ya kwanza Ricardo Momo imemaliza mjadala.
Akaja akasema yani hii ni case closed, nilitamani iendelee na kuna kipande kingine. Akaja akasema kwamba it's only Diamond Platnumz who has nurtured young talent. Anasema kwamba as a Kenyan we rank him, wengine ni rumors tu na matopolo. Akaja akasema kwamba hata Hamisa Mobetto anachukiwa lakini anatoboa. Huyu hapa ameweza kumgusia Hamisa Mobetto, anasema hata Hamisa Mobetto anachukiwa kweli kweli, lakini ndo hivyo anatoboa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila haters watabishana, ila huo ndo kweli. Anasema kwamba ndo kazi ambayo wamejaliwa kutukana watu. Much respect Diamond Platnumz. Akaja akasema mzee wa Zandani ana heshima sana, anatema madini kweli kweli, anampenda Momo cause sio mnafiki. Huyu akaja akasema let me be, kwamba let me be hated. Anasema yet success existed. Mwingine pia akaja akasema kwamba umenena bro, umenena. Mwingine pia akaja akasema huyu kijana ana akili sana, na Diamond Platnumz ni msanii namba 1 Tanzania nzima, hata Kongo tunajua kama yeye ndo baba wa muziki huko kwao. Kijana anausema ukweli. Akaja akasema upo Kongo ya Nanjinji Mtwara nini? Lakini sisi tupo Kongo kuanzia Katanga, Bukavu, Goma, Mayema mpaka Kinshasa. Hatumjui huyo Diamond Platnumz huku. Kalikamatwa soko ni kwamba kalikamata soko ni Kiba. Ukibisha utakuwa tahila wewe. Sasa huyu hapa ameweza kukataliwa na mkongo mwenzake kwamba huko Kongo Kinjinji Mtwara nini, mbona sisi tuko Kongo, akataja pale mitaa, anasema huku mtu ambaye anafanya vizuri ni Alikiba. Yakaja akasema uongo bwana, Alikiba amefanya nyimbo na R. Kelly, binafsi ndiyo msanii wa kwanza kuitambulisha bendera ya Tanzania kimataifa, hata mbishi hadi mtapike. Anasema huo ndo kweli. Kwa sasa kwamba sasa hiyo moja tu hakuna, hakuwa peke yake, alikuwa ni kwaya nzima, angefanya yeye na R. Kelly wao wawili hapo ningeamini, lakini ile moja tu ya time hapana. Kwa sasa kwamba Fally, Alikiba, R. Kelly ile ilikuwa tangazo bwana. Yakaja akasema sasa tangu miaka hiyo mpaka leo, kwa sasa kwamba ila bongo bwana, eti Kiba kafanya na R. Kelly wimbo gani huo?